Fahamu Rais Abeid Amani Karume, kiongozi aliyewatoa wanyonge utumwani, akazawadiwa kifo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mwaka 1905 alizaliwa Abeid Amani Karume katika ardhi ya Zanzibar kuwakomboa wanyonge kutoka kwenye mikono katili ya Sultan aliyowatumikisha kwa jasho na damu tangu enzi na enzi. Kwa jina la Karume, wanyonge wakavua unyonge wao na kuvaa Uzanzibar, wakatibiwa pamoja, wakasoma pamoja, wakaishi pamoja, wakaabudu pamoja, wakaoana, wakajenga uchumi wao pamoja. Zanzibar maisha yakapata maana. Dunia ikashuhudia ukarimu wa Karume kwa watu wake. Halafu wale aliokula nao na kunywa nao wakachagua kumuua Karume kwa risasi 8 za moto, sawa na miaka 8 ya utawala wake. Damu ya rais ikamwagika ardhini. Zanzibar ikaingia kwenye rekodi chafu duniani. Wahenga wakasema ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Walimuua Aprili 7 mwaka 1972, tena akiwa katika ofisi za chama pale Kisiwandui mjini Unguja, akijichezea zake bao. Walimuua tayari ni babu wa miaka 67. Alianza urais akiwa na miaka 59. Wakati katika umri huo Barack Obama alishamaliza urais kwa sababu umri ni namba, uzee ni hisia tu. Katika uzee wake Karume alifanya makubwa, japo hakumaliza hata elimu ya msingi. Nikaamini kumbe uwezo wa mtu si ukubwa wa elimu, bali matumizi mazuri ya akili yake. Matumizi mabaya ya akili ni kusifia pasipohitaji sifa na kutukana panapohitaji pongezi. Safari ya Karume kuikomboa Zanzibar ilianza siku ile ameingia mjini Unguja kuendelea na masomo. Hapo mzee alishahitimu madrasa. Ilikuwa mwaka 1913 akiwa na umri wa miaka 8 tu. Alienda town kashikwa mkono na madha. Aliishi kwa mjomba wake. Town alivutiwa na mishe za bandarini na baadaye kwa baharia kwa sababu ya utamu wa ngoma. Kazi ya bandari ikamfungulia dunia. Karume akafika Japan, Komoro, Madagascar, China, Singapore, New Zealand, Uingereza, Marekani, Canada, Ufaransa, Ubelgiji, India, Ureno, Hispania, Arabuni, Italia na Ugiriki. Akajua siri ya kuinyonya Afrika. Akaapa kuchomoa betri na kweli muda ulipofika alichomoa betri, utawala wa Sultan ukaliwa kichwa. Wanyonge wakagonga cheers. Mwarabu akabaki analia. Karume alianza harakati za kusaka uhuru wa Zanzibar mara tu alivyoacha shughuli za ubaharia. Aliacha ubaharia wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Mama yake ndo alimshauri aache kwa sababu uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Kipindi hicho Zanzibar ikitawaliwa na Sultan kwa maelekezo ya Mwingereza. Ni kipindi ambacho Mswahili alikuwa na hadhi ya kopo la chooni katika nchi yake. Mwiko kuingia kabatini hata kama ni jipya. Mswahili aliishi mashenzini, wao wakaishi uzunguni, pale mji mkongwe. Waswahili wakaunganishwa na Karume kuiondoa kero kwa mashoka, virungu na mapanga pia. Januari mwaka 1964, Sultan akangolewa kama jino bovu. Historia ya mapinduzi kaandikwa. Karume apindua serikali halali ya Sultan. Kwamba Sultan Jamshid alikuwa raia halali wa Zanzibar kama walivyo Wahindi, Wazungu na Waswahili wote ni wakuja tu Zanzibar, haikuwa na watu. Tatizo uongo ukisemwa kwa muda mrefu unapata hadhi ya kuaminika. Zanzibar imekuwa ya watu weusi kitambo sana hata kabla ya Yesu. Wameishi hapo takriban miaka 22,000 iliyopita. Hata hivyo, kilichomuondoa Sultan katika hivyo visiwa vya marashi ya karafuu si uraia wake bali ni dhuluma aliyowafanyia Waswahili tangu utawala wa kisultani uingie Zanzibar. Ilikuwa mwaka 1698. Katika utawala huo mweusi aliwekwa katika daraja moja na mbuzi, samaki, nazi, karafuu na ardhi, ndo maana aliuzwa utumwani na kumilikiwa kama bidhaa. Tofauti ya mweusi na bidhaa nyingine ni kwamba Yeye ni bidhaa iliyomlipa sana Saidi bin Sultani wa Omani mpaka kuhamishia makao yake makuu kutoka Muscat kuja Zanzibar au Stone Town kama walivyopaita. Ilikuwa kati ya mwaka 1832 na mwaka 1840. Sikumbuki vizuri. Nachokumbuka mshikaji alitawala mpaka alivyodanji. Alidanji mwaka 1956. Watoto wake Majid bin Said na Thuwain bin Said wakagawana nchi. Thuwain akachukua Omani na Majid akachukua Zanzibar. Katika utawala wake Majid alifanikiwa sana katika biashara ya utumwa mpaka shetani akashangaa na wazungu wakamuonea gere. Alimiliki njia zote za watumwa kuanzia Kongo, Burundi, Rwanda, Zanzibar, Kigoma Ujiji na Tanganyika yote. Adhabu ya mtumwa aliyefanya fujo ilikuwa kuhasiwa. Halafu watumwa waliuzwa na machifu wao. Hata Tiptip, yule mfalme wa hizo biashara chafu, alikuwa na damu ya Kiafrika, lakini akawauza Waafrika wenzake. Bibi yake alizaliwa pale Dar. Usnichi Afrika ulianza kitambo sana. Kwa hiyo yanayoendelea Afrika Kusini sio news kwa wanaojua historia. Wakoloni walitufundisha kuchukiana sisi kwa sisi na tukafanikiwa sana katika hilo. Ndio maana hata Karume aliuawa na Mswahili. Tatizo hakuna umoja wenye njaa, maana akija mwenye chakula atawagawa tu. Tiptip aliwatembeza watumwa umbali mrefu kwa mguu, minyororo shingoni na mizigo mizito kichwani. Aliyeshindwa kutembea kwa uchovu aliachwa porini kuburudisha wanyama na mzigo wake kupewa wenzake. Walifika Bagamoyo hawana hali, wamevimba mapaja yote na kutetemeka mwili, kusubiri boti kwenda katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti Zanzibar. Wakiwa utupu walitembezwa sokoni ili mnunuzi kuchagua mzigo fresh. Wale wenye kunona walinunuliwa kwa dau kubwa na waliokufa walitupwa mitaani. Stone Town ikanuka mizoga hadi Vasco da Gama. Akasema Zanzibar ingeitwa Stinkabar na sio Zanzibar. Leo Tiptip hayupo duniani. Aliondoka na utajiri wake, kaviacha vitukuu vyake vikila nyasi kama sisi. Wamechoka kweli kama Waarabu wakayenze Mwanza. Wanatembelea kucha. Wako pale Kwihalala, njia ya kwenda Sikonge karibu na seminari kuu ya Kipalala. Wanachoma mkaa pale na kupeleka mjini Tabora. Ukiwaona ni weusi ti, lakini wana vinywele vya Kiarabu kama babu yao Tiptip. Haya ndo Karume alikuja duniani kuyaondosha. Kwa sababu mkono mmoja hausongi ugali, Karume aliwashawishi wanaharakati wenzake kuunganisha vyama vyao na kupata Afro Shirazi Party. Nasikia Karume alitaka kukwepa uwenyekiti wa SP akihofia nani wa kulea watoto wake wadogo endapo atakufa. Kipindi hicho Amani na Ali wako under 10 na Fatuma ndo kwanza alihitaji mume. Nyerere akamwambia usihofu bro, kama vipi ukifa nitatekea familia yako. Karume akamsikiliza mdogo wake Nyerere. Akawa mwenyekiti wa SP na Thabiti Kombo katibu mkuu. Safari ya kuelekea nchi ya ahadi ikaanza. Karume alimzidi Nyerere miaka 17, lakini aliukubali ushauri wake kwa sababu hekima ya mtu si umri. Safari yenyewe ilianza hivi. Mwaka 1934 kilianzishwa chama cha African Association, yani AA, ili kutetea haki za wakulima wa karafuu. Miaka mitano baadaye, yani mwaka 1939, jamii ya Washirazi nayo ikaanzisha chama chao cha Shirazi Association ili kutetea haki za jamii ya Wanashirazi. Washirazi asili yao ni pale Iran. Hawa ndo wavamizi wa kwanza kufika Zanzibar. Wakawakuta Waswahili weusi kama mkaa. Wakaoana na kuzaa machotara, halafu wababaishaji wanasema Zanzibar haikuwa na watu. Anyway, tuendelee. Mwaka 1948 chama cha AA kilibadilishwa jina na kuitwa Zanzibar African Association, yani ZAA. Disemba mwaka 1955 tena kikazaliwa chama cha Zanzibar Nationalist Party, yani ZNP, kutetea maslahi mapana ya Waarabu. Unaona mpasuko huu? Kwa hali hii ndo Karume na wenzake wakasema ili kuwa na nguvu hebu tuungane. Ndo Februari 5 mwaka 1957 Zanzibar African Association na Shirazi Association viliungana na kuunda Afro Shirazi Party, yani ASP. Hata hivyo, kuna wanachama hawakuikubali kabisa ndoa hiyo.
Wakaibuka na chama chao. Wakakiita Zanzibar and Pemba People's Party, yani ZPPP. Ilikuwa mwaka 1959 hiyo. Zanzibar ikawa na vyama vitatu hasimu, yani ASP cha kina Karume, ZNP cha Waarabu na ZPPP cha wale waasi, wote wakigombania fito kujenga nyumba moja. Januari mwaka 1961, Zanzibar ukapigwa uchaguzi wa vyama vingi kwa mara ya kwanza. Wakati huo ZPPP na ZNP zimeunda Ukawa kupambana na ACP. Hata hivyo, raundi ya kwanza wote wakatoka draw kwa viti 11. Uchaguzi ukarudiwa tena. ZPPP na ZNP zikaibuka kidedea na kuunda serikali. Julai mwaka 1963 ukapigwa uchaguzi mwingine tena. Huu sasa ndo walala salama. ASP ikapata viti 13 na Ukawa wakapata viti 18, wakaunda serikali. Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1963, Zanzibar ikatangazwa kwa huru. Bendera ya Malkia ikashuka, ikapanda Sultani. Waswahili wakasema hili ni changa la macho. Adui yako kukutawala ni sawa na kesi ya mbuzi kupelekewa fisi. Karume akaomba iundwe serikali ya mseto kwa vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi. Waziri mkuu mweusi kama Karume, aitwaye Muhammad Shamte Hamad, akamwambia Karume, hakuna mateka wa kugawana hapa. Kama unavyojua tena, kusikia kwa kenge mpaka damu itoke masikioni. Karume akaandaa mipango ya kumtoa kenge damu masikioni kwa njia ya mapinduzi. Aliunda kamati ya watu 14 tu. Vijana jasiri akiwemo Kopa Omari, baba mzazi wa Khadija Kopa, pamoja na John Okello wakaipindua serikali iliyokuwa madarakani. Karume akaikalia Zanzibar. Sultani Jamshid akakimbilia Kenya, lakini wakamzuia kuingia nchini. Akarudi Dar es Salaam kwa msaada Nyerere. Akaenda uhamishoni Uingereza, anakoishi mpaka leo. Omani walimwambia asikanyage kule maana alipinduliwa kizembe. Jamshid bin Abdullahi mpaka leo anaamini yeye ndo sultani wa Zanzibar. Hivyo lazima tarudi. Ndio maana ili nchi kuwa salama, Karume alimuomba Nyerere waungane. Ukazaliwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Bila Karume tusingekuwa na Tanzania. Chukua hiyo. Wakasema ya hovyo ati Karume hakuongoza mapinduzi. Yeye alikula kona. John Okello ndo alipindua nchi, hivyo alitakiwa kuwa baba taifa la Zanzibar. Yaani ukiwa muongo fulu kutapatapa kama aliyekula mali za marehemu. John Okello alitumiwa kuchomoa betri tu. Sasa kama ulitegemea Karume kukamata bunduki, basi hujui kiongozi makini anatendaje kazi. Kiongozi makini hatumii nguvu, anatumia akili. Jaribu uangalie hata inapotokea maandamano huko kwenu. Viongozi huwa hawaonekani. Wanaumiaga nyumba wasiotumia akili. Hata Abdurrahman Babu alikimbilia Dar na kurudi baada ya mapinduzi na kupewa uwaziri, lakini yeye hawampondi kama anavyopondwa mzee Karume. Wivu tu. Tunaandaa makala ya kina kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Usikose. Basi bwana, Karume alivyoingia Ikulu hakushughulika na kelele za wasema hovyo. Badala yake alitenda kulingana na akili yake ilivyomtuma, kwa sababu utu uzima dawa. Aliupinga ubaguzi kwa vitendo. Akaijenga Zanzibar yenye usawa. Alihamasisha watu walioishi kama paka na panya kuoana ili kucement unit. Mweusi kuoa Mwarabu na Mwarabu kuoa mweusi. Na alianza yeye kama mfano kujitwalia warembo watatu wa Kiarabu, akazaliwa Asa, Ahad na Asha. Asa ndo yule alijiunga na CUF kwa sababu CCM haikuwa mama yake. Karume akawajengea nyumba wanyonge. Ni yale magorofa ya Michenzani, Kilimani, Makunduchi, Bambi na Gamba Konguja. Na Pemba ni Chake Chake, Wete na Mkoani. Nasikia wakati wa kujenga na yeye alichanganya zege na kufyatua tofari. Zilipokamilika watu walipewa bure. Tena nyumba ikiwa na kila kitu mpaka TV. Miaka ya 70 tayari Zanzibar kuna TV ya rangi. Watu wanakula news. Zanzibar ikawa nchi ya bata na kazi. Siasa na masuala ya uchaguzi na harakati kama hizo aliwaambia wasubiri mpaka baada ya miaka 50. Ajenda ilikuwa ni kujenga nchi full stop. Unajua uchaguzi katika nchi zenye washenzi wengi na waungwana wachache ni hasara tupu, kwa sababu aliyeshinda kaiba kura na aliyeshindwa kaibiwa.
Sasa kuliko kutumia pesa nyingi kugharamia chaguzi na kuvuna chuki, si bora kutumia pesa hizo kununua dawa za kuvuna uhai? Lugha hii haifurahishi lakini ina mantiki ndani yake. Lakini pia Karume alipiga marufuku kwenda kusoma nje kwa sababu wasomi ndo walikwamisha maendeleo. Hoja hii nayo inahitaji utulivu wa akili. Maana ukienda papara utaishia kumtukana Karume kwamba aliogopa wasomi. Hebu fikiria. Leo hii tunatumia muda na pesa nyingi kuandaa wasomi tusiowahitaji. Wasomi huru gerezani. Wanyonge walipewa mashamba wakalima na kupata chakula tele. Aliyelalamika kuhusu upungufu wa chakula aliitwa adui wa mapinduzi kwa sababu kwa kiu ya maji baharini ni uzembe. Alipiga marufuku pesa za kigeni kuagiza chakula nje. Alianzisha mahakama za uhaini, uhujumu uchumi na wizi wa mali ya umma na adhabu ilikuwa kifo. Alifuta hata huduma za uwakili kutetea wezi nchini. Hata kukata rufaa ilikuwa ni mwiko. Utoroshaji wa karafuu adhabu yake ilikuwa kifo. Adhabu ya kutoa mimba ilikuwa ni kifo. Matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango vilipigwa marufuku. Lakini hapo kwenye mimba hapo Karume angerudi, sijui kama na wewe ungekuwa hai. Maana balaa tupu. Mzee Karume akaitwa dikteta kwa sababu wahenga walisema ukitaka kumuua mbwa mtafutie jina baya. Mimi nikashangaa katika nchi ya kidikteta watu kutibiwa bure, kuishi bure, kusoma bure, kutembea bure, na wakati katika nchi za kidemokrasia mambo hayo huwa ni adimu sana. Fulu kula kwa jasho. Anayeenjoy maisha ni kiongozi aliyechaguliwa na wengi kwenda kula. Hata hivyo, siungi mkono utawala wa kidemokrasia, ila naungana na Niccolo Machiavelli kwamba kiongozi mzuri ni dikteta mwenye akili. Wakati akiwa bize kuijenga Zanzibar, wenzake walikuwa bize kumkwamisha. Zaidi ya majaribio 11 ya kumpindua yalitokea. Aliwashughulikia kweli kweli waliohusika na majaribio ya kuipindua serikali, na hii ndo ilimgharimu uhai wake pale Luteni Hamud alipoamua kumuua Karume kulipiza kisasi cha baba yake kufia jela kwa kosa la uhaini wa kuipindua serikali. Mwaka 1972 ukawa mwaka wa shetani, maana ndo siku Mwamwindi mkulima mahindi pale Isimani Iringa alimuua mzee Kleru, mkuu wa mkoa wa Iringa. Mzee Karume aliuawa kama alivyotabiri mwenyewe, kwa sababu midomo inaumba. Mke wake Fatuma akapoteza mume. Amani, Abedi, Aisa, Ahadi na Asha wakapoteza baba. Wazanzibari wakampoteza mkombozi. Watanzania tukampoteza mwana mapinduzi. Huyu mzee katengenezewa mauti ya shamfika. Nyamaza, twenzetu. Amani alimwambia mama yake Fatuma aliyekuwa amejiinamia pale hospitali akimlilia mume wake kwa uchungu. Huyu Amani ndo alikuja kuwa rais wa Zanzibar. Akamfuta machozi mama yake. Mama Fatuma Karume akavunja rekodi kushuhudia marais wawili kwenye familia yake. Urais wa mume wake na mwanae katika miaka tofauti. Baada ya Karume kufa, wajumbe wakapendekeza rafiki yake Kanali Seif Bakari ndo amrithi. Nyerere akawaambia haitaleta picha nzuri kwa jeshi. Itaonekana jeshi ndo lilimuua rais, ndo maana kanali kakalia kiti. Aboud Jumbe Mwinyi akala shavu. Jumbe katika utawala wake akakutana na joto la muungano. Akapata wakati mgumu balaa. Wazanzibari wanataka muungano wa serikali tatu. Serikali moja wanasema itameza nchi yao. Jumbe alivyopeleka hoja ya serikali tatu kama walivyotaka Wazanzibari ikapigwa chini. Nyerere akamuuliza, Jumbe, moja kujumlisha moja ni ngapi? Jumbe akajibu ni 2. Nyerere akamwambia kama ni 2, mbona unataka serikali tatu? Huo ndio ukawa mwisho wa Abdul Jumbe kuwa rais Zanzibar. Ali Hassan Mwinyi akawa rais wa Zanzibar. Maalim Seif akababaika kwa sababu alitegemea angepewa yeye ulaji kwa kuwa alimuuza Jumbe kwa Nyerere. Maalim alikiri kumpinga Jumbe kwa hoja kuwa Jumbe alitaka serikali tatu ili apate mamlaka zaidi ya kulishughulikia kundi lao lililoitwa Frontliners dhidi ya kundi la Conservatives. Maalim Seif akamsaliti mzee Jumbe pamoja na kwamba ndo alimpeleka chuo kikuu. Hata yule askari wa Kiyahudi walipomvamia Yesu wamkamate, mfuasi mmoja wa Yesu alimkata askari sikio. Lakini Yesu kwa huruma akamponya.
Lakini bado askari akaendelea kumng'ang'ania Yesu ili aende naye selo. Kila mtu atakufa kwa sababu kifo ni kama foleni ya maji kisimani. Ikijaa ndoo ya mwenzako yako inasogea. Ishu ni je, ukifa utaacha alama gani? Karume aliacha alama. Wewe je? Wenzako Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa mjini Magharibi, na Anthony Mtaka wa Simiyu hawalali mpaka waache alama. Ni viongozi vijana lakini hawana mbwembwe zaidi ya kazi tu. Juzi nilitembelea Zanzibar. Nikashangazwa na Ayubu alivyojenga madarasa kwa siku 11 tu na kisha kuanza kutumika. Huyu bwana havumi, lakini kafanya mengi. Ndio maana nimeandaa makala ili kuijulisha dunia kuhusu huyu kijana aliyeibuliwa na Rais Shein kuhusu fikra za Mzee Karume kwa vitendo. Nikipata nauli nitakwenda pia kwa Anthony Mtaka wa Simiyu kuwaandikia watu wangu matendo mema ya Mtaka kwa watu wake. Kila mbwa hubwekea mlangoni kwao bwana. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar. Global TV imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 55 1.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.